Shikamoo.
Marhaba.
Hongera kwanza kwa ushindi mnono leo.
Goli 7, usiseme tu mnono.
Wiki.
Wiki.
Ushindi huu una maana gani kwenu nyinyi?
Timu bora si tu Tanzania, ukanda huu wa CECAFA na Afrika kwa ujumla, popote utakapokwenda, ukisema miongoni mwa timu chache bora soka la wanawake Afrika, watakwambia JKT Queens ya Tanzania.
Wanacheza kama Barcelona.
Wanacheza mpira wa akili na wanacheza mpira wa kufurahisha na watu wanafurahi kuwatazama.
Kwa mpira huu sasa mlioonyesha leo mmeshinda goli 7, ina maana gani? Ambapo mnaenda kucheza fainali sasa na Dar es Salaam Young Africans, Young Princess.
Usishangae hizi goli 7 zikawa chache kuliko zile tutakazofunga fainali. Hizi goli 7 hizi za leo, usishangae zikawa chache kuliko zile tunazokwenda kuzifunga fainali.
Masa uogope wewe, Yanga wamemtoa Simba, Simba Queens.
Yanga wenyewe pamoja na kwamba wamefuzu kuingia fainali, wanasema tu basi tumeishia hapa, tumeingia hatua ya fainali, basi imeisha, kwa sababu wanajua kwamba hawana ubavu, hawana uwezo, hawana chochote ambacho wanakwenda kukifanya kwa JKT Queens. Na wewe si umeiona bwana? Si ulikuwepo uwanjani? Si umeiona JKT Queens ilivyocheza? Umeona Yanga Princess walivyocheza? Sisi pale ni asubuhi sana mapema. Yaani hapa wala saizi naenda kulala tu usingizi mzuri mnono kwa furaha kabisa nikisubiri siku ya fainali. Yaani wala hatuna lepe la hofu na mashaka. Sisi sasa hivi wanahabari, tangazeni tu kwamba JKT Queens bingwa ngao ya jamii
Unajitangazia ubingwa Masau.
mapema kabisa, kwa sababu sioni ni wapi na kwenda kushindwa kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. JKT Queens, kwa wale ambao hawajui, jaribu tu kufuatilia. Kuna timu za taifa almost 3. Kuna under 17 JKT Queens tuna wachezaji 7 hawakucheza hapa. Tuna under 17 JKT Queens tuna wachezaji 11 kwenye timu ya taifa hawakucheza hapa. Tuna under 20 JKT Queens tuna wachezaji 12 hawakucheza hapa. Akina Mwatima Mwarabu mliwaona kule Tunisi walichokuwa wanafanya, hao wote hawakucheza leo. Sasa unapoambiwa JKT Queens ni timu ya hatari, ni timu ya kuogopwa, ni timu ambayo haya magoli 7 iliyoshinda hatua ya nusu fainali yanakwenda kuongezeka hatua ya fainali, usishangae, kwa sababu ni timu bora, ina uwezo, na hao tunaokwenda kucheza nao wanajua kwamba tunakwenda kucheza na timu bora. Hata wakati wanacheza walikuwa wanasema wenyewe kwamba tunajua sisi tunacheza hatua ya nusu fainali, tutakwenda fainali, lakini huko fainali majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kilichoko huko wanakijua ni cha hatari.
Kwa ufupi ni kwamba dabi ya Kariakoo haijakupa kile ambacho ulikuwa unastahili kukiona. Maana umeona Yanga kama wacheza vizuri.
Nadhani Watanzania wanajua, na hasa wale wanaotufuatilia wanaijua JKT Queens ni timu ya aina gani. Kwa hiyo hii Kariakoo Derby kwenye soka la wanawake, na wao wanajua kwamba wanajaribu walau wafikie vile viwango na ubora walionao JKT Queens. Kwa Tanzania, kama nilivyosema, kwa Tanzania CECAFA timu bora kwa sasa JKT Queens. Labda nikupe tu historia kidogo. Mashindano ya CECAFA yalianza 2021, yalifanyika Kenya. Aliyechukua ubingwa ni Vihiga Queens, timu ya Kenya. 2022 mashindano hayo yalifanyika Tanzania. Aliyechukua ubingwa ni Simba Queens. 2023 mashindano hayo yalifanyika Uganda.
Aliyechukua ubingwa ni JKT Queens. 2024 mashindano haya yamefanyika Ethiopia. Aliyechukua ubingwa ni CBE ya Ethiopia. Kwa hiyo tangu kuanza kwa mashindano ya CECAFA, timu pekee ambayo imechukua ubingwa nje ya nchi yake ni JKT Queens. Sasa huwezi kuamini tu kwamba hii ni timu bora ndani na nje ya nchi. Sasa akina Yanga Princess, akina Simba Queens, sijui akina Siasia, hao si ni wakupiga tu 7, 8, 9 na kuendelea. Kwa hiyo hatuna hofu wala hatuna mashaka. Sisi tumeingia fainali, lengo letu ni kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii, wala hatuna hofu, hatuna mashaka. Siku zilizosalia ni chache, ni kesho tu. Kesho kutwa uwanjani ushuhudie vijana wa JKT Queens kichapo cha kizalendo kikifanya kazi.
Mzigo hautaelemea.